Hiyo kuna namna ambavyo mastraika wetu wanapaswa kuboresha namna ya kumalizia zile nafasi, haswa Prince Mpumelelo Dube. Tunampenda, anaonyesha kiwango kikubwa kwenye kucheza, anacheza vizuri, anachukua mipira, anacheza vizuri, lakini kuna wakati unaona zile nafasi za kumalizia kuscore goal ndio zinatunyima sisi kushangilia magoli. Mshabiki anakuja uwanjani, siamini kama anahitaji kuona pasi milioni 6. Mshabiki anakuja uwanjani anataka kushangilia goli. Yaani cheza unavyocheza, tufike golini, tufunge, tuenjoy. Kwa hiyo naamini katika hilo, mashabiki wanakuja uwanjani wanataka kushangilia magoli, na magoli yalivyoingia mawili watu wote tumeenjoy. Lakini kabla ya goli watu walinuna. Maana yake watu wanataka kuona magoli. Huo mpira mzuri labda huo mchambuzi hajafundisha timu yetu, lakini mimi naamini watu wanahitaji kushangilia magoli. Mimi ni mmojawapo wa ambaye nakuja uwanjani, ikiwezekana hata dakika ya kwanza goli likiingia na furahi. Yaani dakika tu ya kwanza ile tumeanza mpira nde, pasi ya kwanza ya pili kamba. Hiyo siku ni siku ya neema kwetu. Tunashangilia magoli, sio vitu vingine.
Ndio.
Ushindi huu sasa ambao umeupata mara mbili mfululizo home and away, unatoa taswira gani kwenye hatua inayofuata kwenye michuano?
Sio tu mara mbili. Huyu kocha tangu ameingia hajafungwa mechi yoyote, na huyu kocha tangu ameingia hajaruhusu bao lolote lile, labda lile tulojifunga Kigali, lakini mimi sijaona timu pinzani imecheza mali mpaka tumeruhusu goli, sijaona. Na mnaweza mkasema labda tumecheza na timu za kawaida, lakini ndani yake Simba yumo na bado hatujaruhusu bao lolote. Sio, umeelewa? Yaani bado kocha ambaye amefundisha mpira ambao mpaka leo unaona kabisa timu haijaruhusu kufungwa goli wala kupoteza mechi.
Kwanza nimpe buku hii kwanza. Akanywa kunywa maji kwanza mwanangu.
Why mimi ni nuni? Yaani nanuna na nuni ya nini? Ni mwendelezo. Naamini hata Mbeya tunaenda tutarudi na ushindi mzuri.
Kabisa.
Ni issue ya hiyo ya kutaka kuona aina ya ufungaji ni utashi wa mastriker. Napenda kupeleka ombi langu kwenye striking force ya Yanga.
Akanywe maji kwa kuongea maneno mazuri.
Nafasi ikipatikana itumike vizuri.
Maneno mazuri sana ameongea.
Yaani tusitake kupata nafasi 10 katika mchezo mmoja ndo tuscore goal.
Mpokee akanywe maji. Ndio.
Inawezekana kuna mechi kubwa tukacheza tukapata nafasi moja na ikahitaji hiyo hiyo ya mwe mechi. Kwa hiyo ni kuongea tu na striking force yetu vizuri. Basi inatosha.
Nashukuru sana, shukuru sana.
Asante pia.
Asante sana.